Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Katari hapa. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Katari hapa. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi mwana has_billion. Of course leo ni siku ambayo nimeipokea hii story ambayo naisogeza karibu na nyie baada ya Mwijaku kuweka wazi ya kwamba ule mjengo ambao tumeuona akiwa anautangaza kwenye mitandao ya kijamii, Diamondplatnumz ndo ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa kuinitiate ujenzi wa jengo lile. Nadhani mtakuwa mmepata time ya kuweza kuona yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanazungumza mengi. Of course pia Mwijaku akiwa amelizindua kwa ukubwa sana baada ya kualika Clouds FM na baada pia kualika Zamaradi TV, wakawa watu ambao wamepewa ya time ya kuweza kufanya kidogo kwa ukubwa uzinduzi wa jengo lile. Sasa leo amekuja hadharani Mwijaku na kuandika ujumbe mzito ambao umenifanya pia na mimi niweze kuja kuwasogezea hii habari ili muweze kutambua kile ambacho kinaendelea kinachohusiana zaidi na ujenzi huo, huku akisisitiza kwamba Mwambino ambaye ni Diamondplatnumz pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote wamechangia kwa kiasi kikubwa ujenzi wa jengo lile. Alichokiandika, ameandika ujumbe huu hapa baada ya kuisindikiza na hii picha ambayo inamuonyesha Diamondplatnumz akiwa na yeye akiwa kule Qatar, na akaandika ukweli ambao hauwezi anasema kuongopeka. Hivyo akaandika hivi: siwezi kupinga ukweli ndugu zanguni. Safari yangu ya kwanza ya Qatar kwenye World Cup na malipo yake ya kwanza yaliyofanyika ndiyo ambayo yalinifanya ninunue eneo langu la kuanza safari yangu ya kujenga kasri langu, yaani kasri la ndoto zangu. Ukweli usemwe, Diamondplatnumz ulinipa riziki kupitia kampuni yako, nami nikaitumia vizuri tu. Sitaki kuwa mchoyo wa fadhila, sitaki kuwa mchoyo wa kushukuru. Nakumbuka tulipokuwa nchini Katari uliniambia, DC, pambana sana ndugu yangu, na ukanisisitiza kwa kusema kuwa huu ni wakati wangu. DC anaendelea kwa kusema kuwa mimi nilichukua hiyo kauli nikaamua kuishi nayo na nikaamua pia kuifanyia kazi. Mnamo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 nami nimekamilisha ndoto yangu kupitia kampuni yako ambayo ilinipa mkataba wa zaidi ya miaka miwili pamoja na malipo ya kila mwezi, na nikatumikia vyema, nilifanya kuwa sehemu ya uwekezaji kwangu. Nasema asante Mwambino at Diamondplatnumz, akamtagi kabisa. Sitaki kuja kusubiri ukifa au nikifa ndio yasemwe mambo haya. Ulinifaa sana wakati wa shida na ulinifaa sana wakati wa mahitaji muhimu. Asante nyingi zimwendee Doni Fumbwe. Nakumbuka mzigo ule ulionipa pale Magomeni usiku wa majira saa 2 baada ya kupokea simu kutoka kwa Mwambino ndio ulizaa uwekezaji huu. Asante nyingi pia ziende kwako kwa kuwa hukunizungusha na ulinikabidhi haki yangu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mama mzazi wa Mwambino, yani Mama Dangote. Mama Dangote, ulinipa ushirikiano mkubwa pale Katari na kuniambia fanya kazi uisaidie familia yako na niache chuki binafsi. Nilikwambia simchukii Mwambino, bati ni kuchangamsha mitandao yetu. Asante sana kwa kunielewa mama yangu. Ndugu zanguni, haya mengine ya mitandaoni ni sehemu zetu za kunogesha game na kuhakikisha tunapambana kukuza burudani. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa fikra za kusaidia wengine kwa kuwapa kazi na kuwapa usia wa kutumia vizuri vipato vyao wanavyovipata. Asante zangu nyingi nazipeleka kwako Mwambino. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema Naomba na mimi nikushauri kitu Mwambino. Oa wakati ndo huu mkubwa. Tena muoe Zuchu kwa sababu ana upepo wako. Mwijaku amesema haya yote ambayo na mimi pia nimeyasogeza kama ambavyo nilikuwa nimeyapokea baada ya Mwijaku kuweka hiyo posti kwa mara ya kwanza mwaka 2024. Inakuwa posti ya kwanza kufanikiwa kuwa na idadi kubwa ya wafuatiliaji ambao wamejitokeza na kuweza kuja kutoa maoni yao. Nikusomee baadhi ya maoni machache ya watu ambao huenda unawafahamu. Kuna mwigizaji anaitwa Riyama Ali, nadhani wengi tunamfahamu. Amekuja akaandika ujumbe huu hapa baada ya Mwijaku kuweka hiyo posti, nami nausoma kwa ajili yako. Mashallah, pongezi nyingi zaidi zije kwako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ninamuomba akujalie usipungukiwe. Amina. Ufanikiwe mpaka ushangae Mwijaku. Baada ya kuweza kuweka hiyo comment, Mwijaku aliiona, na baada ya Mwijaku kuiona akaja akamtagi Riyama Ali na kumshukuru na kuachia emoji za pongezi zipatazo 4. Mimi pia baada ya kuweza kuipokea nikasema sina budi pia kumsogezea mwana has_billion aweze kufahamu kile ambacho kinaendelea pia. Baada ya yeye kuandika hivi, alikuja pia DJ Shit underscore comedian, kwa wale ambao mnamfahamu, alicheka sana then akasema jamani. Baada ya DJ Shit kuandika alichokiandika, Mwijaku alikuja akasema nataka kukualika uje nchini Tanzania, yaani ushuhudie ufunguzi wa mambo mengine mengi makubwa kwa mwaka 2024. Alikuja pia Labihume akasema safi sana Mwijaku. Comment ni nyingi, najaribu kutazama comment ambazo unaweza ukawa unazifahamu, lakini naomba nisome hata zile ambazo hupati airtime ya kuweza kuzisoma ama huwafahamu hawa watu. Alikuja Haram Sultan akasema hongera kwa hili pia, ni wachache wanaojua kushukuru na kuwapa maua yao waliowainua kwenye maisha. Alikuja Mwaki Msafi akafurahia kile ambacho Mwijaku alikuwa amekiandika pia. Lakini kuna mtu ambaye alikuja akasema ni wangapi tunaosoma comment au sio? Alikuja pia mwingine anaitwa Oscar JR 26 akasema mimi ninachokisubiri ni kuitazama comment ya Mwambino. Asubiri kama Diamondplatnumz atakuja kureply hiki ambacho alikuwa amekiandika Mwijaku. Bontown anasema hapo umetisha. Amekuja pia Official Joff akasema leo ndo umefunguka sasa. Leo ndo umefunguka sasa. Haya ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao baada ya ujumbe wa Mwijaku kugusa hisia za watu wengi ambao wamepata airtime ya kuweza kukutana na hii posti. Na mimi of course, kwa sababu kazi yangu pia ni kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila ninachokuwa nimekipokea ambacho najua unastahili kuweza kukisikiliza. Asante kwa wewe ambaye umekuwa ni sehemu ya HBTV. Asante kwa wewe ambaye pia umekuwa ukifuatilia update ambazo tumekuwa tukizileta hewani. Endelea kuwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.